Lakini kwanza lazima wawe na moyo, moyo mololo, moyo laini, moyo unaosikia, moyo unao appreciate, moyo unaotambua. Hivi mnanielewa? Ndipo anaendelea huyu Sulemani anasema, sikia Sulemani, na si kwa moyo mkamilifu tu, na kwa nia ya kumkubali. Kwa nini Bwana tafuta tafuta sana ya aina hii ambayo kwanza umemjua Mungu, pili kumtumikia kwa ukamilifu, tatu nia ya kumkubali, kujiachia, kujitoa, kujituma kwa huyu Mungu. Mungu hawezi kukuacha hata siku moja, hata siku. Utaugua ugonjwa wa kufa watu, wewe ufe. Ningekuwa na muda ningekushuhudia. Mimi niliondoka siku moja nzima toka saa 5. Ndio watu watatu wamekuja, huyu mmoja alikuwa pekee sana, alafu wawili nyuma yake. Vazi jeupe, nikasema huyu itakuwa ni Yesu. Akaniambia nifuate. Nilipotoka pale nikamfuata, kumbe huku nimeondoka kwenye mwili. Kwa hiyo wanasema tumpeleke mochwari, alikafa huyu. Dr. Macho akasema huyu hajafa. Mchungaji afe kiurahisi rahisi, pamoja kwamba na unit 20 tu. Kwa hiyo mtu aliyebaki na unit 20 ni wa masaa tu kukatika. Sasa hawezi kufa kirahisi tu. Yule dokta kwa kazi aliyofanya leo ana hospitali kubwa sana Zimbabwe, Afrika Kusini. Akasema walipokuwa na bishana, akasema hapana, hawezi kwenda mochwari, pelekwe kwa hospitali yangu Tandale. Wakati wanashughulikia sasa namna ya kupeleka kule, ndio nikaondoka na huyu mtu na watu wake. Niwaambia asubuhi, nilikuwa naomba sana nijue namna ya kuwahudumia watu ambao wamekuwa unconscious, watu ambao wako ICU. Wakati mwingine nikipita huko nilikuwa sipati, lakini shule ile ilinipa vingine sema si rahisi, anapoweza kumhudumia ile mtu ndio vinakuja. Na wengine mlio na ushuhuda mnajua hospitali ya Mikocheni ina ibada, ina kanisa pale ndani. Ilianza baada ya mama moja miaka 4 hawajamfanyia operation. Kila akimfanyia operation anafeli, damu hamna, mapigo juu. Lakini nilipoenda kabla yule baba hajafariki, Profesa Kainu, kaongea na yule mama yule dakika 20. Walipokwenda kumpima kila kitu nomo, wakamfanyia operation. Akasema hapa lazima niweke wachungaji. Nikienda kwa leo tumkuta mchungaji. Sasa sikia, ili ifike hapo lazima nia yako, nia ni ubao kwenye moyo wako, imeandika kila sadaka, kila unachofanya, kizuri kibaya, kiko kwenye nia. Fikiri nia nia. Hakuna kitu kikubwa katika binadamu nia. Nia imebeba mambo matatu. Kwa kifupi tusikia, nia ina dhamira ya dhati. Ikiazimia jambo, huna kitu unacho, utafanya. Watakusema wasikuseme, hutasikia. Unatazama wito, unatazama kusudi, unamtazama aliyekuita. Hata ulogwe, hata useme. Nikasikia hapa eti wanakusema bandari. Sasa kama una kipawa, si watu watakufuata? Kwani Sulemani nani alimfuata? Nilipoenda kwa Sulemani kujifunza habari zake wiki moja pale Israeli, nikajuaga kwamba kumbe walihesabu wanawake, wanaume walikuwa zaidi ya 1000.
wamekuwa transferred huko, wana mitresi huko, apumzike wapi? Wengine ndoa zinaroroma ka redio usiku mpaka asubuhi, mwanamke mwanaume, sijui nani ni redio hapo. Kwanza anakosa faraja, aende wapi? Kwa Sulemani. Sasa waliohesabika ni akina mama. Sulemani alikuwa nani? Nini? Ana dhamira ya dhati. Pili, ana uwezo. Uwezo wao utafanya chochote. Kwa nini? Si wewe unafanya, ni Mungu ndani yako. Kilikuwa kidogo kidogo kinaumuka. Ulikuwa huna kitu, Mungu analeta tu mtu, kinakuja. Anafanya njia pasipo njia. Anafanya njia pasipo njia. Mwacheni Mungu wetu. Cha tatu kilichomo ndani ya nia, hekima. Hekima inaendana na nguvu kubeba vile vyote. Hekima inatengeneza busara ndani mwako, inatengeneza maarifa ndani mwako. Lazima kila neno, si kila neno lisikie. Wako watu hawakutaki mema, wengine tu wenye vipawa watasema anajikomba komba kwa mchungaji. Wengine mpaka ndoa zimeleta shida, anasema huyu ni mpenzi wa mchungaji. Ukome na ushindwe. Sisi watu wote Mungu ametupa sisi kushika usukani. Hapa mchungaji wetu kashika usukani. Clutch ni ninyi, breki ni ninyi, accelerator ni ninyi. Sasa kama nyinyi hamjashikana, uje ugombane na aliye kanyaga breki, gari haliendi. Mwaka wa kwanza, mwaka mtafika. Mnamuondoa breki, wa accelerator hakanyagi moto mwenzangu. Gari kila likiondoka linazimika. Mgombane na wa accelerator. Mwaka gani? Haya, mmemaliza wa accelerator, wa clutch je? Maana lazima weke akanyage clutch ndio weke gia. Unafanyaje mwenzangu? Ndio maana wazungu, nilipokuwa Amsterdam niliuliza sana, kwa nini mmetengeneza magari ya automatic? Wakasema tumewasaidia watu ili ugomvi uondoke, ingawa walilenga sana kwa watu wenye ulemavu. Sasa leo unaona badala ya magari kufanyika kwa wale waliolengwa, kila mtu anataka automatic. Oh haleluya! Oh haleluya! Jamani, tuongeze tusiongeze? Huwezi ukacheza na mtu ambaye nia yake imeconcentrate na Mungu, ni mtu wa kipekee. Huwezi ukacheza na kipawa cha mtu, akifa anaondoka nacho. Jamani, Magufuli jamani, kafa na kipawa chake. Hata kama alikuwa na madhaifu yake, lakini alitutoa mahali akatuweka mahali. Ni kipawa. Tulipokuwa mkutano moja, mimi alinishangaza alipopiga mahesabu ya samaki wa Mwanza, mayai yale sangara, akapiga mahesabu. Nikasema uliona? Lakini wataalamu, kwa nini mkemia yule? Huwezi kubisha, ndivyo akipiga mahesabu ndivyo. Nini kipawa? Ndani ya kipawa kuna kitu kinaitwa kipaji. Watu wenye akili. Lazima utunze kipawa chako. Lazima ujiheshimu na ili ufike hapo, tunza mkono wako kutoa sadaka. Napomaliza niwaonyeshe tu. Kuna mahali watu waliulizana huku duniani, waliulizana kama wanavyoulizana hivi, hawa wamejenga jengaje hili jengo? Wakiwaona nyinyi ni wachache, wakiona mko kwenye jengo kama hili, lakini mmefumua bonge la jengo. Wakiwaangalia watu wachache.
Ezra, sije kasema napiga maneno. Ezra mlango ule wa 5, nisome mstari wa 4.